Wanachama wenzangu wa SACCOS yetu ya ELCT, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya chombo hiki ambacho hakika inawezekana kwamba watu wengi hawajakielewa ipasavyo. Na mimi nilikuwa ni mmoja wapo watu ambao hawakuwa wanaelewa chombo hiki. Nilijiunga miaka mingi alafu nikapuuza tu, nikaachia. Lakini shukuru kwa ajili ya jitihada za uongozi akiwako Mama Doto na wengine ambao wametufuatia wakaja kutuchukua huko tulikokuwa tumejichimbia kwa sababu ya ujinga kama alivyohubiri mchungaji hapa. Lakini sasa ametufungua. Tulikuwa tunatumia nguvu nyingi sana kufanya mambo kwa njia ambayo ni ya mateso, na hata mara nyingine tunachoka na kukata tamaa, na hata saa nyingine ndoto zetu tukawa hazitimii kwa sababu tu kuogopa kuwa na mawazo ambayo ni kinyume na utaratibu. Ninajua kwamba pamekuwa na SACCOS nyingi na nyingi zimekufa kwa sababu taratibu ilikuwa mbaya, na labda hao ndio walituambukiza ugonjwa ule kuona SACCOS ni mahali tu pamekaa kijanja janja. Lakini kwa kweli kwa ajili ya SACCOS yetu hii ya ELCT niseme kuna nuru na mwanga mkubwa sana. SACCOS hii ni dawa ya kuhakikisha kwamba wewe kijana, wewe mtu wa marika ya kati, wewe mzee, ndoto zako zitatimia. Sasa nishukuru kwamba SACCOS yetu ina maono mazuri, na ninyi mmesikia maazimio ya mkutano mkuu. Mkielezwa habari ya mbao ziko ule, watu wengine mimi sikujua habari ya mbao. Naambiwa kumbe kuna mbao, na mimi nilikuwa nahitaji mbao kwa ajili ya kupoa nyumba yangu tena. Nilipoa wakati ule nikiwa kijana sana nikitaka kupoa tena. Kumbe kuna mbao kwenye SACCOS. Mimi nikafuata nije kuuliza niambie taratibu zake. Hilo yani maono sahihi. Lakini sio hilo tu. Nilikuwa na mara nyingine tafakari nafikiri kwamba kule Dodoma tutakwendaje? Mbona mji mkuu unajengwa kule na huko si hatuwezi kufika? Kumbe nao tayari wameshafika mbele yetu. Kuna nafasi. Niombe jamani tuamke. Niombe tuamke kwa kupitia SACCOS hii nuru ipo. Na jambo moja ninaloshukuru kwa ajili ya SACCOS hii ni kwamba mambo yanajadilika. Unaweza kujadili. Wanaweza kukubeba. Wahakikishe kwamba ndoto yako na kusudi lako lilotimiza linatimia. Na hili ndio sababu nashukuru sana. Mimi nashuhudia kwamba nimeona nuru katika jambo hili na ninaomba nuru hii iendelee kuangaza. Na kila anayepata fursa ya kuwa kiongozi, kwa sababu ninyi wote na viongozi watarajiwa kwa SACCOS hii, wewe nawe ujihakikishe kwamba utakuwa na maono kwa ajili ya SACCOS hii. SACCOS iweze kuendelea na SACCOS yetu iweze kubora kuliko inavyotarajia sasa. Nishukuru na Mungu awabariki sana, atubariki sisi sote wana SACCOS, na kila mmoja aondoke sasa na kuhakikisha kwamba tunaongeza wanachama, tunaondoa watu katika wimbi la giza la ujinga wasioweza kuona wakaone nuru ambayo inaangaa sasa kupitia SACCOS. Mungu atubariki, asanteni sana.